Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Hapa ni Day 2 News. Moja kati ya stori kubwa jana ilikuwa ni Simba Day, ambako Simba walikuwa wakikutana na kusherehekea siku yao na kutambulisha kikosi chao kipya kuelekea msimu wa mwaka 2025 2026. Na moja kati ya kauli ambayo pia imezua gumzo mtandaoni ni kauli ambayo imetolewa na rais wa heshima wa Simba Mo Dewji, kauli ambayo imemuibua aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema kupitia tiketi ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye hivi sasa ni mwenyekiti wa ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Godbless Lema kupitia katika mitandao yake ya kijamii amepost picha ya Mo Dewji wa Simba. Anasema kama mwekezaji mkuu Mo Dewji anapaswa kutofanya michezo na biashara kuwa uwanja wa kisiasa. Kufanya hivyo ni kuitenga jamii na kushindwa kuelewa majukumu yake. Pia anapaswa kuelewa kuwa haki za kifedha hazipaswi kuathiri michezo. Kutumia michezo kama kivuli cha siasa ni kuendeleza mgawanyiko wa kijamii. Kwa kuhusisha michezo na siasa, Mo Dewji ameleta madhara ambayo ni vigumu kuyarekebisha. Umoja wa Taifa unahitaji michezo, si siasa zilizojificha nyuma ya vipaji. Labda mashamba hayatachukuliwa tena. Sasa kabla tujadiskasi vizuri andiko la Godbless Lema, hebu twende tusikie kile ambacho Godbless Lema anadai ni Mo kuleta siasa kwenye mpira.
Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya Simba Sports Club kumshukuru Mheshimiwa Rais mpendwa wetu, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Oye! Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli kufika mpaka fainali ametusaidia sana. Tunampongeza, tunamwombea, na kwa niaba ya wanasimba wote Tanzania tunamshukuru sana. Asante sana mama yetu. Simba oye! Mama Samia oye!
Sasa ukisoma aya ya mwisho ambayo ameiandika Godbless Lema kwenye hii post akimsema Mo, anazungumzia mashamba, na ni mashamba yapi hayo ambayo anayazungumzia Godbless Lema? Kama utakumbuka mwaka 2021 serikali ya Tanzania ilisema mashamba 6 yanayomilikiwa na mfanyabiashara Mohamed Dewji Mo yapo chini ya uangalizi na kama atashindwa kutekeleza masharti watayafuta. Akijibu hoja za wabunge walizozitoa katika mjadala wa taarifa ya kamati kuu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii, waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi wakati huo William Lukuvi alisema awali mfanyabiashara Mo alipewa onyo katika mashamba 12 kati ya 21 aliyokuwa akimiliki. Amesema serikali tayari imefuta hati za mashamba 6, bado 6 ambayo yapo kwenye uangalizi, na kubainisha kuwa Tanzania ina mashamba makubwa 2000 ya kilimo na ufugaji. Haijatokea nikapata agizo kutoka kwa rais kuwa nifute hati ya shamba la mtu, alisema Lukuvi. Kwa hiyo hichi ambacho alikuwa anakizungumzia Lema, moja kati ya mashamba ambayo yalifutwa hayo ni mashamba ya Mo. Kwa hiyo akawa anazungumza kama anaogopa tena mashamba yasifutwe, ni hilo sakata pia tukasema tukukumbushe. Sasa ukisoma maoni kwenye comment mara baada ya post ya Godbless Lema, kumekuwa na maoni mchanganyiko. Kwa mfano huyu Mwanga Legani anasema hapa umezingua mzee, nafikiri hujafikiria unachokisema kaka. Ukitazama jana kuanzia semaji hawakuonyesha utayari walichotokea. Ukitazama semaji alikuwa busy kuongelea mambo mengi, alafu aliwapa distance mpaka wakamfuata kumwambia akatisha. Kuna mahali semeji alionyesha uchawa, facial expression inadhihirisha haya. Sema kwa tajiri Mo, facial expression yake inaongea mengi yaliyokuwa moyoni, lakini usoni lilikuwa tabasamu ambalo sio halisi. Sisi tunamjua Mo fika. Angalau tofauti wa Simba Day 2024 na hii ya jana. Kwenye utamsingizia bure tajiri Mo. Siku ya jana Mo hakuleta siasa kabisa, na unaona hakutaka kuonyesha hata kuipokea simu amsalimia, aliitikia salamu alizopewa. Hapo kaka utamuonea Mo bure. Mwingine anasema kwa Mo nakataa mzee, amekuwa smart sana kuhusu siasa kwa pale jana, hakusema Mama Samia oe, alikuwa hana namna kulingana na watu waliokuwepo pale. Hata hivyo nahisi amejifunza jambo kutoka kwa wanasimba. Au ni baadhi ya maoni ambako Mengi yameonekana kumrekebisha Godbless Lema, lakini mengine pia yameonekana kumuunga mkono. Wewe unasemaje kuhusiana na hili swala la Godbless Lema kumvaa Mo katika siku ambayo ni ya Simba Day? Of course Simba walikuwa wanatambulisha wachezaji wao, kikosi chao, na wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya kikosi cha Gor Mahia kutoka Kenya. Ila moja kati ya story ni issue ambayo ameisema Mo. Wewe una maoni gani? Tuandikie hapo chini. Hii ni Day 2 News.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.